Jamani, mapenzi yanautesa moyo nalia. Oh, mapenzi, mapenzi kweli, heshima ya penzi pesa, hayo mengine yanafuatia. Yani unapokosa pesa kila siku utaumia. Oh, pesa umesababisha bebi wangu ni wewe ni wangu, wewe ni wangu, ni wangu, wewe ni wangu, ni wangu, yeah. Ni wangu, wewe ni wangu, wewe ni wangu.
Mama, mimi nimesema siwezi kuolewa na Paulo. Nampenda Sefu. Kwa nini niolewe na Paulo? Wakati mimi nimechumbiwa muda mrefu.
Yaani nasema hivi, yule atakayeleta mali akiwa wa kwanza hapa, utaenda naye huyo huyo.
Sasa sikiza nikwambie, Sefu awe wa kwanza awe wa mwisho, mimi nitaolewa naye tu. Ndio nishasema siwezi.
Unapishana na mimi eti?
Mama.
Nasema hivi, utaolewa na Paulo.
Ndio nishasema siolewi sasa. Kaeni mnywe na chai yenu.
Lydia! Umeniunguza chai. Wa Lydia! Yaani mtoto huyu.
Sasa hivi mama kaenda kwa Sefu.
Yaani nimeshaona kweli kulea mtoto bila mwanaume ni shida.
Shoga yangu. Wangu huko peku, shida ya nini?
Naelekea kwa Sefu.
Umeenda
Kuna tatizo?
Kufanyaje? Yaani ni matatizo tu madogo.
Ndio uwe peku.
Na hayo matatizo gani?
Ni mama.
Kafanyaje mama jamani?
Mama mimi ananichanganya. Ananiambia eti mimi niolewe na Paulo kweli.
Shogangu hata sikushauri kuolewa na Paulo.
Wewe hebu subiri kwanza. Paulo wewe dada, hebu naomba nikuulize shogangu. Wewe huyo Paulo ndio huyo aliyekuja sasa hivi kutoka mjini kaja hapa kijijini? Yule mwenye mihela hela ndio kinachokuliza. Wewe unalia kutaka tu kuolewa na Paulo unalia.
Sikia niwaambie nyie. Nyie msiokuwa na akili. Shogangu mimi sikushauri. Wewe si unampenda Sefu? Endelea kumpenda Sefu. Sefu kama ana mapenzi ya dhati endelea naye. Pesa kitu gani? Mmeshakalia pesa pesa pesa. Pesa zinatafutwa ndugu yangu. Nikwambie shoga yangu.
Na kingine
Wewe endelea kumpenda Sefu wako, mtaishi ulale chini, mlale kwenye simenti, mlale kwenye mkeka, kwenye sandarusi. Ni maisha yenu.
Na kingine wametoka mbali wewe na Sefu. Mito, mabonde, milima, kiurahisi urahisi tu hivyo mwache shoga yangu, hata mimi sikushauri.
Kisa wanampenda Sefu ndo unalia. Hebu achana naye bana.
Nini mnachokifanya mnakiona? Mwenzenu ana matatizo, bado mnataka muongezee matatizo kweli? Ni kweli.
Yaani nashinda hata nimsikiliza
Shogangu, olewa na Paulo. Sawa. Paulo ana hela. Ili kuweza kuna Paulo kipangani ni pako, yani ni pazuri.
Yani sio hela tu. Baba ana mvuto huyo mkaka. Mimi ndugu yangu wewe, hivi unachelewa wapi labda kwa mfano?
Sefu, Sefu.
Paulo.
Shogangu, mimi nakupi. Nawapinga. Sipo pamoja na Olewa na Sefu.
Namwambia ukweli.
Sefu ndo ana mapenzi ya dhati.
Hebu ngoja nimuone huyo anayesema Sefu huyo.
Kwani hizo hela kitu gani? Wewe kwani hamwezi mkaweka malengo mkazitafuta hizo pesa? Pesa kitu gani? Pesa pesa, mmeshakalia pesa. Unaweza kuona na mtu mwenye pesa na ukawa hauna amani.
Sawa, Twende mbele turudi nyuma.
Na usikosee kuolewa.
Hizo pesa toka ameanza kuzitafuta kwenye mashamba ya kina Paulo, sasa angekuwa ameshazipata.
Na Mungu hata msiongee sana, msiongee sana.
Pesa pesa pesa. Olewa na Paulo. Kama mamako amekwambia shogangu wewe olewa na Paulo, mama yule analana wewe.
Hamna cha laana, hamna cha nini.
Laana kitu gani?
Na msikilize kwa makini.
Kama mtu umempenda kwa moyo, hamna hamna mtu mwenye
Jamani, jamani, mnaongea sana na hamna vitu vya muhimu mnavyoviongea hapa.
Sikia shogangu.
Nyie kama mnamtaka huyo Sefu na mnamshauri huyo aachike, shoga yangu Lydia usiachike ngo. Hawa marafiki hawa, ukitoa mguu anaweka mguu. Na huyu juzi nimemkuta na kinyambe, sio anamtumia kinyambe kwa anamtaka Sefu, hiyo miogo labda ndio unaitaka. Shoga yangu olewa tu, olewa. Sefu anakupenda na umetoka naye mbali. Yaani milima mabonde mliovuka uje umwache kwa vitu vidogo vidogo. Wewe ongea tu na mama vizuri.
Sikia nikwambie shogangu, laana mamako hawezi kukupa.
Yule ni mama.
Miezi 9 akakuweka tumboni, hawezi akakufanyaje?
Eti kutoka
Bana we dada, haina shida.
Akakupa hizo laana. Achana kuwasikiliza, hawa ni machizi, hawana akili.
Shoga yangu haina shida mwanamke kuolewa. Dada kaolewe na
olewa na
Wewe mwenyewe umezalishwa nyumbani hapo.
Sefu. Lakini kutuomba vitenge hatutaki. Sijui ukibeba mimba dada madaso, sijui nini.
Naomi, Naomi, Naomi.
Nacho niongee jamani, ukweli usemwe.
Umezidi shoga yangu. Shoga yangu umezidi.
Msinivuruge barabara acheni.
Mwangalie.
Na siku zote ukweli unauma, ukweli unauma.
Shoga yangu nikwambie.
Nyie kaeni mnamshauri eti olewa na Sefu, olewa na Sefu, Sefu ana hela gani ya kumuoa huyu?
Kwenda mwana kwenda naye una nini? Una nini umejishikilia mwangalie.
Kwenda na wewe. Mwangalie na hilo lumba lake la nywele.
Amezalishwa nyumbani tu akana mbele wala nyuma.
Mtoto wangu, mtoto wangu wako.
Kwenda.
Sasa hili mnasuluhisha tatizo, mnaita ugomvi kwenye tatizo.
Sasa nikwambie shoga yangu, mimi nakwambia cha msingi na cha sekondari. Olewa na Sefu. Sefu hawa na pesa, ana pesa. Wewe usijali pesa, pesa zinatafutwa. Ulale chini, ulale kwenye simenti, wewe mwenyewe maisha yako. Wewe umemchagua Sefu na mnapendana kutoka hii mapenzi ya dhati. Kwa hiyo shoga yangu nakushauri, sina mengi sana, ukinisikia, usiponisikia ni wewe.
Nimekuelewa.
Shoga yangu mimi nakushauri. Si ndio hivyo wapi?
Ndio hivyo, msimwache Sefu. Mmetoka mbali, vitu vingi mmepitia. Anakupenda pia, asingekuwa anakupenda Sefu miaka miwili hiyo yote wanawake kijijini wengi angeoa. Mimi naomba nikuache, maana naenda kununua dawa.
Shoga yangu, afu
Ila usilie.
usilie shoga yangu.
Usilie, usilie, usilie basi tu basi jikaze.
Nyamaza. Alafu sikia nikwambie, hao wamezalishwa nyumbani hawana lolote.
Bye.
Haya shoga yangu, bye.
Mbona siwaelewi mara Sefu mara Paulo.
Jamani, mapenzi yanautesa moyo nalia. Oh, mapenzi, mapenzi kweli, heshima ya penzi pesa, hayo mengine yanafuatia. Yani unapokosa pesa kila siku utaumia. Oh, pesa umesababisha bebi wangu nimemkosa, sababu yako amenikimbia. Yeah.
Mamangu, nini shida? Tatizo nini?
Wapi nitapata?
Sefu.
Yeah.
Mama hataki niolewe na wewe.
Wapi nitapata?
Anataka niolewe na Paulo.
Kwa nini?
Hata sielewi.
Sababu ya umasikini wangu umeniacha kipenzi changu, umefuata vipesa, umeenda na baki nalia, nikikumbuka mbali tulikotoka, ni hali wewe kweli mimi mwenzako masikini, sina do sina tashilingi, yani tulishindana njaa yani hapaeleweki, lakini siungevumilia, kuna siku na mimi ningekuwa
Lydia mpenzi. Nakupenda mamangu. Najua tu kuna watu ambao hawahitaji mapenzi yetu yadumu. Wana wivu na mapenzi mimi na wewe. Lakini kumbuka ahadi zetu. Nakupenda mamangu, nahitaji kukuoa. Kwa nini iwe hivi? Mamangu, ukilia unaniuliza. Maumivu yako kwangu, yani maumivu kwako ni sana kwangu pia maumivu yanapata. Umia hapo naumia mimi.
japo umenikimbia, ila wewe ni wangu, ni wangu,
Lydia, mpenzi.
ni wangu, ni wangu,
Kwani mama anafanya hivi? Kwani mama hataki tuoane?
ni wangu,
Kwani mama anavunja penzi yetu mimi na wewe?
ni wangu, wewe ni wangu, ni wangu,
Lydia mpenzi, nakupenda kwa dhati mke wangu.
Nakupenda pia.
Wewe ndio chaguo langu. Wewe ndio chaguo langu. Wewe ndio tunda kwangu mama. Kwani mama anafanya hivi? Kwa sababu sina pesa? Kwa sababu sina maisha?
Bado usiseme hivyo.
Wewe ndio maisha yangu. Huwezi jua Mungu katenda nini kwangu. Huwezi jua Mungu atafunua nini kwangu.
Mama. Sefu nakupenda.
Nakupenda pia Lydia. Kikubwa tu Lydia, kuwa mvumilivu.
Mama.
Lydia, yani kikubwa tu nakuomba tu mke wangu.
Uvumilivu kwa yaani kuvumilia kwako ndio penzi letu sisi kudumu kwetu. Wewe tu yaani ukiacha kuvumilia, usipotesa moyo wako, basi nami utaniacha. Nakuomba Lydia, kuwa na mimi milele kama ahadi yetu kutoka zamani. Kumbuka huu ndio mwembe ulioniahidi mimi. Utanipenda milele, utanipenda mimi daima. Lydia, nakupenda. Pole sana. Asante mama. Usijali. Nenda kwa mama. Na kuahidi kuwa sitakuacha milele. Acha nikwambie, rudi nyumbani kwa mama. Mama kamwambie kuwa bado uko na mimi. Utaniacha mama yangu. Hivi karibuni nitakuwa na wewe. Kimbia nyumbani. Simamia msimamo wetu ule ule mamangu. Bado nakuahidi. Nakupenda mamangu. Kwaheri mamangu. Kwaheri. Kwaheri mama. Kwaheri.
Wewe kijana wewe. Wewe bila koze.
Jana na leo.
Hebu njoo hapa mama. Jana na leo wewe hapa tupo shuleni hapa. Toba. Ukaa chini huko bwana. Hivi jina jingine huwa unaitwa nani?
Nani?
Mimi nimezoea la bila koze sijui ndio hilo. Jingine unaitwa nani la utotoni?
Njogoi.
Wewe.
Shikamoo.
Shikamoo nini wewe? Wewe tunalingana kweli wewe?
Ah, sina zidi hela.
Ah. Sasa bwana, mimi nimekuita hapa yani unamjua yule bosi wangu?
Sawa.
Mr. Paulo.
Ah, yule bonge bonge. Aha. Ndio.
Aha. Sasa nataka kubadilisha maisha yako kwanza. Nataka kuja kuvaa masampula. Uwe tajiri.
Acha kunitisha.
Nakutishaje kwa mfano?
Ah, tunadanganya.
Sasa ana kazi anataka aku.
Kwanza ni kazi gani hiyo? Na mimi nataka mniingize kwenye kibarua.
Ah ah. Si unamjua yule shemeji yako? Kale karibu kale.
Nakajua ndio. Si mke wa kaka yule.
Na mke wapi wameshamuoa kwani?
Bado kidogo.
Sasa bosi wangu anamtaka yule.
Kumekucha. Yaani huyo mnene huyo amtaki shemeji yangu. Nikwambie kitu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ah? Ah?
Haiwezekani.
Umekula kwanza wewe? Ujala. Shika vizuri. Sasa mila yangu sijui iko wapi.
Mimi na nini enza mwe? Ah, nani?
Nairudisha. Chakula hiyo.
Eh? Yote hii?
Nirudishie kama hutaki.
Ah, nataka baba.
Hiyo ya kula.
Baba najua nina hamu na wali.
Hiyo ya wali maharage. Kwa hiyo bado ya kazi.
Acha kunitisha.
Nakutishaje kwa mfano? Achukua hiyo weka humo mfukoni kwanza hapo tuongelee kazi.
Kaoni yangu kabisa hii.
Hii pesa za kama sio ya kwangu.
Sawa mheshimiwa. Sikiliza baba. Yaani mimi ukiona kazi yoyote, yaani ukisema tu kazi, kwa hii hela kazi imefanyika.
Hiyo sio hela ya kazi, hela ya kula. Si kama nikupe hela.
Kwa hiyo nitakuwa nakula hela.
Utajua mwenyewe ule hela ule nini. Unaziona hizi?
Eh.
Hizi unaziona?
Baba ziko tatu hizo.
Hizi ndo kwa ajili ya kazi sasa.
Yaani ndo mimi nawapenda kama bosi kama nyinyi hapa kijijini. Yaani haustahili kufa.
Hebu sikia kazi kwanza inavyotaka. Sasa hapo mimi nataka kwanza, nataka bosi wangu ampate yule Lydia. Wewe tena hautaki, nipe hela zangu.
Baba, yaani ni kitu ambacho kinanishangaza. Yaani ni jambo ambalo litakiwa lifanyike mapema.
Sasa nataka kupitia hiyo hela kila taarifa, yani kila kitu atakachoongea nataka nikijue.
Toba.
Toba.
Baba imefanyika.
Nataka nikifahamu. Kwa hiyo taarifa hata ukiona yani wanatekenyana wewe ndio uniambie.
Eti. Hiyo bwana, mimi nikutoa wasiwasi. Mimi kuhusu hili swala nitalishughulikia ipasavyo. Kila taarifa hata akimgusa unyayo moja kwa moja nduki kwako.
Wewe Tatizo unaongea sana. Mimi nataka kwanza nione matendo yako, yani kama unafanya kazi au hufanyi kazi.
Unaona ninavyoongea? Na matendo yangu ndo alivyo.
Sasa hiyo ni hela sasa. Na kila taarifa utakayokuwa unaileta 20,000.
Wacha wewe.
Niache nini? Nisikupe hela. Wewe umesema wacha wewe.
Umenifurahisha boss. Yaani nimesikia 20,000 kwa sababu tu mimi hata tu 500. Yaani kuipata yani sijawahi.
Kwa hiyo wewe jitahidi. Hata ukileta taarifa nne kwa wakati mmoja. Hela hiyo inakuwa shilingi ngapi?
Nigomea la pili mheshimiwa. Hesabu sijui.
Kwa hiyo yani jitahidi. Mimi kwanza nataka bosi wangu yani aende na jiko huko mjini.
Tufanye tu mimi. Aje wewe. Mimi tufanye tu hivi. Yaani mimi hata kama 20,000 tu kwa siku inanitosha. Hata kama zilikuwa taarifa 200. Zote. Ni unaona hiki kiatu? Haijataka kuisha. Ila nataka mpaka kwa safari hii. Nataka iishe hiki kiatu nikanunue nyingine. Mimi naona bado bado, sio? Naona bado bado.
Kwa hiyo nafikiri tumemaliza.
Yaani mimi yani wewe niachie hilo swala. Hilo swala limeisha. Nitalifanyia kazi ipasavyo, nitahakikisha kila mbinu, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, nitafanya kazi kwa uadilifu.
Yaani mimi nataka wewe ndio uwe chanzo cha wao kuachana. Waachane kabisa kupitia wewe hapo.
Toba. Yesu baba.
Na nimemaliza sasa. Haya.
Sasa sijaelewa taarifa naileta wapi kwa sababu yule jamaa yule bonge bonge anayenifunza kazi. Yaani yule siku ile.
Ndio maana akasema nikutafute wewe.
We. Toba.
Toba.
Kwa amenisamehe.
Nikusamehe.
Umenifurahisha bosi. Kwa hiyo bana mimi nitakuwa nakuja tu hapo nyumbani naleta taarifa zote.
Wewe nenda bwana. Nenda nyumbani bwana.
Lakini niambia ile dawa ya kuku.
Hiyo dawa ya kuku utakuja uifuate ukilala taarifa.
Lakini tulisema
Nenda bwana nyumbani.
Bye.
Bye nini?
Yani kununua.
Kanavaa vibaya vibaya. Yeye kanavaa vibaya vibaya. Nenda bwana.
Baba sawa.
Yeye kanaangalia nini? Nenda kwenu bwana.
Baba.
Yeye kanaangalia nini?
Bwana, hiyo na hela kama huyu. Kwa namna hii.
Bwana.
Naleta taarifa mheshimiwa, usijali.
Hebu jaribu kuwa na heshima bwana. Watu wazima wakiwa wanapita, hebu jaribu kuacha kufagia bwana. Malabu jambi. Mama yako imemkuta? Niita haraka.
Mama. Haya. Karibu.
Na asante. Mimi naona tukaongee pembeni kwa maana kuna watoto.
Haya, haina shida.
Jamani, mapenzi yanautesa moyo nalia. Oh, mapenzi, mapenzi kweli, heshima ya penzi pesa, hayo mengine yanafuatia. Yani unapokosa pesa kila siku utaumia.